Kwanza waondoe swala la udhamini wa mtu mmoja ana klabu yake kubwa anadhamini vilabu zaidi ya 7. Jezi imeungwa na vitambaa zaidi ya mara 3. Sasa haiwezi kuwa jezi bora. Kuna kaniki ya kumtolea shetani mtu likiwa kichwani. Kuna kaniki ya kumpunga mtu akiwa kwenye mishemishe za kupandisha, labda anataka damu. Umeelewa bwana? Hela ya tofali watu wamechanga ili mradi iende katika tofali. Leo unaenda kutoa katika chama tawala. Ukatazi kutoa. Toa kama wewe, kwani vilabu vingine havijatoa? Wamekosea kuandika, wangeongeza maneno kwa sababu si wa mipasho, sababu ile si wamesema mtoko kijola, waandike tarehe 8 wamesepa, tarehe 15 wamesepa wao. Sasa mimi nataka nijue tuliosepa ile mechi ya 3 na inaruhusu kisheria. Ndio nawauliza wao akili zao zirudi tena. Kama ile supu na ndio inawavuruga, basi akili zirudi katika sehemu yake basi. Mwaka jana wametengeneza jezi ina rangi ya Simba nyeupe. Unawaelewaje hawa watu?
Simba ya ubaya ubwela ni hatari sana. Shabani, tunaelekea katika mchezo wa ngao ya jamii ambapo mnyama Simba anaenda kukutana na bingwa Young Africans. Ligi inaenda kuanza. Kabla ligi haijaanza, unataka nini kifanyike kunako shirikisho la soka nchini kwetu Tanzania ili mradi ligi ya msimu unaofuata malalamiko ama manunguniko yapungue?
Kwanza tunataka au viongozi wetu wa vilabu, kwa sababu kabla ya ligi ya mechi kuanza uaga kunakuwa kuna vikao vya viongozi wetu wa vilabu. Viongozi wa vilabu warudi watengeneze ligi iliyokuwa bora. Ligi yetu bora, lakini kuna vitu havitufanyi kuwa bora, kwa sababu hivyo vitu vinachangiwa na watu ambao walikuwa ndani. Kwanza waondoe swala la udhamini wa mtu mmoja ana klabu yake kubwa anadhamini vilabu zaidi ya 7. Tumeona msimu uliopita vimetufanya vilabu vingine vimeonekana ni dhaifu zaidi, wakati uwezo wa kupambana nao. Lakini la pili, wakae chini na waamuzi, wasikosee sana. Tunajua kuna ubinadamu, lakini mpira watu wanatia hela, ndio tunarudia tena, kuna Watanzania wenzetu wamewekeza mabilioni ya pesa, lazima wathaminiwe na ile hela wanaotoa. Mwamuzi hujatoa hela, unahitaji ulipwe, lakini fuata sheria zako 17, chezesha mpira, mpira ukiisha watu waende vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani hayo mawazo yangu, na bodi ya ligi itengenezwe, bodi ya ligi ambayo inaweza ikasimamia haki bila ya kumhofia mtu yoyote. Tutakama kwenye ligi iwe hamna busara, kuwe na haki kama mlivyojipangia kanuni.
Masuala ya busara iondolewe.
Ndio maana nikasema kabla ya ligi kuna vikao vinakaliwa. Vikao vile viongozi wetu wa vilabu wapitishe kanuni ambazo kila mtu anaweza kuzifuata na kanuni zitafanyika. Mambo ya busara yasiwepo. Kwa hiyo hizo ndo hoja zangu za msingi.
Shabani, mtani wako Young Africans amezindua uzi wake wa msimu, umeuonaje?
Nimeona jezi yao, lakini kwa mimi hapana.
Hujavutiwa nayo?
Wao na ndio jezi, sababu jezi na vipengele vingi. Jezi unajua inahitaji mambo mengi, ila umpate mbunifu. Jezi imeungwa na vitambaa zaidi ya mara 3. Sasa haiwezi kuwa jezi bora. Kuna kaniki ya kumtolea shetani mtu likiwa kichwani. Kuna kaniki ya kumpunga mtu akiwa kwenye mishemishe za kupandisha, labda anataka damu. Alafu kuna kaniki lile la kufanyia tambiko, yani kwenye jezi moja ile nyeusi, kwa sababu kaniki ya umu na kaniki ya hapa na kaniki ya shingoni tofauti. Alafu waache vile vitu. Sawa, jezi zinavaliwa sehemu tofauti, lakini kumkaba mtu koo bila hata ridhaa yake ni kosa. Jezi yao inakaba koo sana. Yaani ile kola inakaba koo mpaka mtu anataka kufa. Angalia watu wanaweza kupoteza maisha. Kwani usitengeneze tu kola ambayo iko vizuri? Kwa hiyo jezi yao mimi hapana. Alafu lingine, jezi zinavaliwa na watu tofauti.
Wamewekea hapo bwana Mlisepa.
Jezi zina alama tofauti. Jezi yao nyingine ya kijani nimeona wameweka msalaba. Sasa kwa wale wenzangu wa mimi mashehe, unaingia nao vipi msikitini msalaba ule? Kwa hiyo mtihani. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye ana plan ile jezi awe anaangalia, lakini unapoweka msalaba sasa, haya Muislamu anaingia nao vipi ile jezi msikitini? Au si Waislamu leo Simba tuchukue jezi yetu tuweke tasbihi, Mkristo ataingia nao vipi kanisani? Hivi ni vilabu vya watu wote. Ndio maana hata lile boko walotoa la kusema wanachangia chama tawala milioni 100, watu wengi wamepaniki.
Umeelewa bwana? Hela ya tofali watu wamechanga ili mradi iende katika tofali. Leo unaenda kutoa katika chama tawala. Ukatazi kutoa. Toa kama wewe, kwani vilabu vingine havijatoa? Lakini unakaa mbele za watu, unatamba nimetoa hela ya watu ya tofali unaenda kutoa wewe. Kwa hiyo hawa watu bwana wajirekebishe. Mimi niseme kwa sababu kiwanda kilichotengeneza kiko Kisemvule pale. Waende tu wakatoe ule msalaba, ibaki SportPesa peke yake. Wakitoa msalaba basi mipango itakuwa vizuri. Lakini hata ile jezi ya njano ambayo ni ya matangazo wamekosea kuandika. Wangeongeza maneno kwa sababu si wa mipasho, sababu ile si wamesema mtoko Kijola, waandike tarehe 8 wamesepa, tarehe 15 wamesepa wao, tarehe 25 mechi imechezwa, tarehe ngapi sijui Mama Samia kawaita Chamwino. Waandike mkeka ili tusome vizuri.
Unataka?
Yaani waandike maneno yote mpaka ile mechi imechezwa.
Kwani inakuumiza?
Hapana. Ila wamekosea kwa sababu gani? Ile mechi imechezwa na ile mechi ya ligi nadhani. Mechi za ligi kila timu inacheza nacho mechi hizo mbili. Sasa mimi nataka nijue tuliosepa ile mechi ya tatu na inaruhusu kisheria. Kwa sababu mechi zote mbili tumecheza. Sasa unaposema ile si tumesepa, maana yake ile mechi nayo vile vile imechezwa. Kwa hiyo si kwenye ligi wote tumecheza nao mechi, tumebidi tucheze nao mechi tatu. Ndio maana akaambiwa wenye akili ni wawili, mzee Jakaya na mzee Sande. Kwa sababu huwezi kusema watu wamesepa, alafu umechukua kiatu umeweka, wamesepa tarehe hiyo. Haya, tarehe 15 ambayo na yenyewe haikuwa rasmi. Si tarehe 25 imechezwa ile mechi. Kwa hiyo mimi ninavyojua mechi ni mbili. Sasa hii tuliosepa tunataka watuambie. Kwa hiyo ligi ya Tanzania bara Simba na Yanga wamecheza mechi tatu.
Unawauliza wananchi.
Na ndio nawauliza wao akili zao zirudi tena. Kama ile supu na ndio inawavuruga basi akili zirudi katika sehemu yake basi. Maki unaposema umesema hapo na wewe umevaa lile fulana unacheka cheka kama vile chizi kaona jalala bovu ya, nani jalala jipya, kuna mikate mipya ya boflo pale, unacheka cheka mtu mkubwa mzima eti imewekwa hapa wamesepa. Amesepa nani? Ligi timu 16 mechi 30. Kwa hiyo mechi tuliosepa mechi 31, wawe na akili basi. Wawe na discipline basi. Wasifanye mpira kama vile sehemu ya chooni kwamba haina maana wakashusha thamani ya mpira wetu. Kama msemaji huna neno la kusema, msifie mkeo. Usiwaambie Watanzania wanaokusikiliza. Sasa haya amesepa nani? Tena wameandika kwenye jezi. Wangeandika maandishi yote ambayo yaliyojitokeza. Tarehe 8 wamesepa. Tarehe 15 mechi haikuwepo, wamesepa wao. Tarehe ngapi sijui rais kawaita Chamwino. Tarehe 25 mechi imechezwa. Wangeandika mgongoni kwenye ule jezi wao ili watu tusome vizuri. Na ile jezi inapendeza mwanamke akivaa, wanaume akivaa itakuwa maana ile jezi ina mipasho. Mwanaume mzima amevaa ule jezi wa njano, wameandika hapa, wameandika mipasho. Wewe na utakuwa basi soli jali. Kwa sababu jezi ile wenyewe wamekiri kwamba ile ndio jezi yao ya mipasho ya njano.
Ya njano
Waongeze maneno tena yawe kwa mgongoni. Dada akivaa huku kishundu kimependeza na sisi tunasoma nyuma. Wamesepa tarehe 15 hatujaenda. Mama Samia Hassan Suluhu rais wa nchi katuita Chamwino. Tarehe 25 mechi imechezwa, tumewafunga goli 2-0. Basi lile bango tukisoma alhamdulillah. Sasa wao wameandika tu wamesepa, amesepa nini sasa?
hainogi.
Hata kidogo. Yaani wameenda kuchafua tu ile jezi. Bora ningeona amana wangeweka picha ya yule Khalibu Jesemwa. Bora ningeona amana. Lakini ule ni utoto. Sasa hivi vilabu ni vikubwa, vimeanzishwa watu wengine hata wazazi wao hawajawafikiria kuwazaa. Wazee wetu wamevilinda hivi vilabu. Lakini kwa nini wanatokea watu tu vijana wa ovyo ovyo wa miaka 2000 hapa wanavifanya vile vilabu sasa vimekuwa kama vile vya kiuni. Waache uni bwana. Hivi vilabu vya watu wazima. Klabu imeanza 35, 36. Huo ni umri ambao hata mzee wako saa nyingine bado hajazaliwa. Mbona wanavitoa hivi vilabu katika engo yao? Mwaka jana wametengeneza jezi ina rangi ya Simba nyeupe. Unawaelewaje hawa watu? Wanatoka katika mfumo wao, waache vitu vya ovyo. Baada ya kuchukua njano wameenda kuweka goldi. Wanatoka kabisa. Naona safari kidogo wamejitahidi, lakini niwaambie Kisemvule sio mbali. Wakaondoa ule msalaba.
Mnaenda sasa kukutana katika ngao ya jamii, namna ambavyo unavyotazama sajili zenu zilivyosajiliwa na upande wa pili kwa mtani wako bingwa mtetezi, inaenda kuwa mechi ya namna gani?
Mechi mzuri kwa sababu kila mtu kasajili na propaganda na porojo ambazo watu wanapewa hela ili mradi kusifia itaonekana dakika 90.
Wakina nani Shabani?
Si hao wanaosifia kwamba sisi tumepolwa, wametupola wachezaji. Tutamuona alopolwa nani na alomkaba mwenzie na kwa roba ya mbao kichochoroni nani? Alafu ukafanya hivi tutoa hela mfukoni huko.
Hata sauti haitoki shapiga roba mbao. Si watu mapiga roba mbao. Hamna walipotopola hata sehemu moja. Kukabwa kuna mambo mawili, unaweza ukachurupuka kapitia mtu ngumu. Ukila roba ya mbao utoki.
Sajili za msimu huu mnyama kaamua.
Wanasema wametupola nani? Wakati mpaka leo tumetoa watu mpaka Wydad huko. Wametupola nani? Yaani mtu kutoka si Jendamarini huko ndo sisi tukupole. Klabu ndogo wala haijulikani. Sisi tumepola watu kutoka Wydad. Sisi tumepola watu kutoka Mamelodi Sundowns. Sisi tumechukua watu. Sasa unatuambia sijui mchezaji sijui Kouma kutoka Jendamarini huko timu haieleweki. Sijui Odumba hajacheza mwaka mzima yuko nje ya Zurura, hata timu hana timu. Timu kubwa gani kacheza ule Odumba hapa Afrika?
Mamadou Doumbia.
Kacheza timu gani kubwa nitajie wewe hapa Afrika? Hata Luis hampati. Selemani Mwalimu hampati. Selemani Mwalimu kacheza World Cup ya dunia. Kacheza. Sasa wewe unatutajia mchezaji babu kabisa yule Galasa bwana. Mimi nasemaje tarehe 16 Mwenyezi Mungu atupe hai. Tutajua aliyempola mchezaji mwenzie nani na alopigwa roba ya mbao kichochoroni nani.
Kisasi kitalipwa ama ule uteja mnaenda kuufuta sasa?
Sisi tunaandaa timu yetu kwa mashindano yote. Hatuna uteja na mtu. Hata hao tumewafunga miaka 7. Hawawezi kulipa mpaka dunia inaisha. Wao wametufunga mara 5. Sisi tumewakandika miaka 7. Mwaka wa kwanza miezi 12, mwaka wa pili hadi mara 7. Sisi tunawakandika, wamejitahidi sare. Kwa hiyo hamna kisasi ambacho tutakachoenda kulipa kwao. Tunaenda kucheza mechi.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.